Welcome back to News Desk. A once seasonal and unreliable river in Matungulu, Machakos County, is slowly being reborn into a permanent source of life. Thanks to a determined community and their partners, the residents, in collaboration with Utooni Development Organization, UDO, have embarked on an ambitious project to tame River Maindaindu by constructing a series of sand dams every 2 kilometers. By the end of the project, 7 sand dams will stand tall along its course, transforming the water-scarce landscape into a reservoir of hope that will directly benefit more than 14,000 people.
So we've been building sand dams to provide water to the community that have very difficulties during the dry season. A sand dam is normally built on a seasonal river, and by putting a sand dam on that seasonal river, what we do is that we will actually have the community to get water all year round.
Hii sand dam tunajenga siku ya leo ni ya 6. Kwa hii mto, kama vile mnajua pa Ukambani ni seasonal river, ilikuwa imekauka, na hii sand dam ni ya 6. Tushajenga 5 pande ya juu, na hii yenye tunajenga leo mnaona already imefika nusu, but maji ishakuwa na throwback ya maji yenye inafikiri sand dam nyingine iko juu.
Wamama wanafurahia, wanasema hata kama mtu hayuko huku chini kwa mto, hiyo maji ikipanda huko juu wataenda wapande, hata kama ni kwa magunia, lakini mtu anasema hata ndizi yake ikiwa nyumbani haitakauka. Watajitahidi ikifika nyumbani wapande vitu.
Zamani wakati kukuwa hiyo siwa yafungiwa, hatukuwa tunapata maji, lakini sasa tunaona iko tofauti, kwa sababu maji kuanzia mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10 tunakuwa tunakosa kwa mto maji.
Wananchi wakuze huu mradi kama wao na wachunge ile mali yote inakuja hapa, juu mali yote yenye inafanyika hapa inaachiwa kwa mikono ya mwananchi, ikiwepo cement, chuma, yote inachungwa na mwananchi.
The National Assembly Committee on Constitutional